Kabla hujaanza ujenzi, lazima ujue kwanza haya ni yapi. Usisahau kusubscribe na ubonyeze alama ya kengele. Tuendelee. Kabla hujaanza ujenzi, simama hapa kwanza. Hapa kisha umepasimamia vizuri kabla hujaanza ujenzi wako. Kabla hujaweka tofali la kwanza, jiulize swali hili muhimu sana. Je, nina ramani kamili na makadirio sahihi ya gharama za ujenzi wangu? Watu wengi huanza ujenzi kwa haraka na huishia kwa hasara, marekebisho na matumizi mara mbili ya fedha. Michoro muhimu isiyopaswa kukosekana. Naenda kukutajia hapa michoro muhimu isiyopaswa kukosekana. Hakikisha unakuwa na angalau hizi hapa. Moja, lazima uwe na site plan. Mbili, floor plan. Tatu, roof plan. Nne, section. Tano, schedule of openings, au tunaweza kusema milango na madirisha. Hivi vyote lazima ufafanuzi wake uwepo. Alafu na la mwisho 3 dimension view. Hivi ni vitu vya muhimu sana kuwepo. Hata kama michoro haijakamilika kwa 100%, fundi mzoefu anaweza kujenga kwa usahihi mkubwa kama hivi vipengele nilivyovitaja vipo. Epuka kujenga kwa dimension plan peke yake. Hii ndiyo njia ya haraka ya kuingia kwenye majuto pale unapokuwa unajenga kutumia dimension plan peke yake. Kwa hiyo hapa ndio panaposababisha njia haraka kuingia kwenye majuto. Usianze ujenzi bila BOQ. BOQ ni kifupi cha neno Bill of Quantity, nikimaanisha makadirio ya vifaa. BOQ au Bill of Quantity inakupa uhalisia wa gharama kabla hujaanza, mwelekeo wa kila hatua ya ujenzi, uwezo wa kupanga bajeti bila mshtuko. Mjenzi asiyejua gharama za ujenzi wake kabla ya kuanza hana tofauti na mcheza bahati nasibu. Huyu mcheza bahati nasibu ni mtu anayecheza kamari, hana tofauti na mcheza kamari. Mfano halisi ni sawa na mtu anayesafiri bila kujua atatumia mafuta kiasi gani huko aendako kwa kutumia usafiri wake, umbali wa safari upoje, njia atakayopita ni ipi, atafika lini au atatumia muda gani kufika kule. Matokeo yake sasa atakwama njiani, au anaweza akachelewa, au atatumia gharama mara mbili zaidi, kwa sababu mambo mengi hakujiandaa kwa alikuwa hajui safari yake itakuwaje. Suluhisho sahihi ya hili: andaa ramani yako kwa mtaalamu kabla ya kuanza ujenzi. Ukifanya kazi na Mjenzi wa Nyumba TZ, unapata BOQ bure, ushauri wa kitaalamu bure, ufuatiliaji wa site bure, ujenzi wa uhakika, sio wa kubahatisha. Hapo ndio uzingatie sasa hapa. Tunafanya ujenzi wa uhakika, sio wa kubahatisha. Na ndio maana tuna uwezo wa kutoa ushauri na ufuatiliaji wa site kwa sababu uwezo tunao. Ukitaka kuwasiliana na sisi, namba ni hizi. Simu ya kawaida ni 0712937090 na WhatsApp nitafute kwa namba 0765937090. Pia tumechora ramani za nyumba aina zote, tunajenga nyumba za aina zote, tunapaua nyumba za aina zote, tunapiga plasta, tuna skim na kupaka rangi, pia tunajenga marumaru. Asante sana kwa kunisikiliza na karibu tena kwa elimu zaidi na zaidi. Shukran.